Kanisa la Anglikana Tanzania, Dayosisi ya Victoria Nyanza, limewataka Watanzania kumrejea Mwenyezi Mungu kwa kuepuka vitendo vya mmomonyoko wa maadili ili kulinda tunu ya amani, umoja, mshikamano iliyojengwa na waasisi wa taifa. Askofu wa kanisa hilo Zephania Ntuzu ametoa rai hiyo wakati wa uzinduzi wa uwekaji wakfu kanisa jipya la Anglican la Mtakatifu Albano Kiloleli jijini Mwanza kutokana na vitendo vya mmomonyoko wa maadili vinavyowahusisha baadhi ya vijana wakiwemo panya road.
Ni kweli kumekuwa na mmomonyoko mkubwa wa maadili, lakini kwa sisi kama kanisa na hasa huduma hii ya kanisa kwa kuwa imesogea hapa, tuna imani vijana wengi watajiunga, na wanapojiunga wanafundishwa neno la Mungu na hivyo wanakomaa kimaadili.
Ambao wanafanya vitendo ambavyo havimtukuzi Mungu, vitendo ambavyo vinaathiri maisha ya wananchi. Kupitia neno la Mungu wanaweza kubadilika maisha yao, wakawa watu wema, wakawa watu watulivu, wakawa watu ambao wanaweza kutoa ushirikiano. Kwa hiyo kanisa hili pia litakuwa limeleta umoja na mshikamano.
Nyumba hii itatusaidia kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tunawajengea watoto wetu misingi iliyo mizuri ili waje kuwa raia mwema.
Yesu Kristo alitumwa kwetu kuja duniani kwa ajili ya kutupumzisha mizigo. Kwa hivyo tumtegemee yeye kama Bwana na Mwokozi.
Katika ibada hiyo pia ameishukuru serikali kwa kuongeza kiwango cha mshahara kwa watumishi wa umma hadi kufikia asilimia 23.5, jambo ambalo amesema litaleta nafuu ya maisha kwa wananchi na kuongeza chachu ya uwajibikaji kwa watumishi wa umma.
Tusisikie tu kwamba wametangaza kwamba kuna ongezeko la mshahara, alafu ukija dukani tayari umeshabadilisha na bei. Tayari bei ya sabuni juu, bei ya sukari juu, bei ya mchele juu, bei ya kuku juu, kana kwamba kuku nazo zimeathiriwa na vita vya UKRAINE na Urusi.
Kwa mujibu wa askofu huyo, kutokana na nyongeza ya asilimia 23.5 ya mshahara kwa watumishi wa umma, wafanyabiashara wanatakiwa kutotumia mwanya huo kukandamiza wananchi kwa kupandisha bei za bidhaa, kwa kuwa dhamira ya rais ni kuleta nafuu ya maisha.